Niko na Irene Uwoya katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Mtumishi wa Mungu. Hongera.
Asante.
Leo uko kwenye na mkutano wa chama, najua sio mara yako ya kwanza. Ukiambiwa ukielezee chama ambacho mara nyingi nafikiri pia ni mwanachama, si ndio?
Ah, sana.
Ukiambiwa ukielezee kwa yale ambayo umeyafanya ndani ya hiyo miaka 5 ambayo umeyashuhudia, unaweza kuelezaje?
Ni mengi na yanaonekana. Unajua uzuri wa mama, vitu anavyovifanya havitupi shida kuvielezea, vinaonekana. Wote tunaviona. Yeah.
Safi na
Vitu vingi.
safi. Hujawahi kutamani kugombea siku moja?
Nilikuwa natamani kipindi cha nyuma na nilifanya hivyo, lakini kwa kipindi hichi sidhani. Sidhani
Sasa kwenye utumishi tu.
kabisa, na napenda na naenjoy sana.
Katika huduma zako unazozifanya, changamoto gani unakutana nazo hizi za kiutumishi?
Changamoto ni kwamba maisha ambayo nilikuwa naishi mwanzo yanakuwa yananitesa kuna muda. Yaani unakuwa umebadilisha maisha, unaishi maisha mengine, lakini kuna muda vile vitu vinakuwa vinakurudia. Yaani unajikuta unatamani kufanya kitu fulani, unajikuta saa ingine tu ushafanya. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nazipitia kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi kuwa nimekamilika 100 kwa 100. Kwa hiyo ni changamoto hizo, na kuna muda nakata tamaa. Yes.
Hivyo vitu gani ambavyo pombe au vitu gani ambavyo unakuwa unavifanya?
Yes, mfano kama pombe nilishaacha, sijui mashisha, sijui manini, lakini kuna muda kama binadamu unajikuta tu labda ushateleza, ushafanya, ushakunywa, sio umeelewa? Au unaona labda hutaki kugombana na watu na nini, lakini kuna muda mtu anakukwaza ukuta ushafanya ugomvi. Yaani vitu ni vingi, vitu ni vingi. Kwa hiyo na huwezi kukimbia mazingira na watu huwezi kuwakimbia. Kwa hiyo sometimes inakuwa ngumu sana. Ngumu sana, lakini namshukuru Mungu.
Okay, ile imani ya watu kusema ya kwamba we muongo, unasema kuhusu kuokoka lakini mbona bado mambo ya usanii, mambo ya nini, ile vipi wewe unaipokea vipi?
Hainishangazi wala hainiumizi kwa sababu wakati nafanya maamuzi ya kuwa karibu na Mungu sikushawishiwa na mtu wala hamna mtu aliyenilazimisha, ni mimi mwenyewe na Mungu wangu. Kwa hiyo hawajui napitia nini, hawajui kitu gani na kifeel, hawajui kwa nini nimeamua kuwa upande wa Mungu sana. Kwa hiyo hawanishughulishi wala hainizuii kufanya chochote. Sana sana naona kwamba nimechagua njia nzuri, kwa sababu ningekuwa sijachagua njia nzuri wasingeongea hivyo. Na najua shetani hajapenda, yuko kazini. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho cha kawaida sana.
Juzi Gigi alishare zile picha akasema anakushukuru kwa kumfanya apende kumtumikia Mungu au aanze kumtumikia Mungu. Nilivyoongea naye akasema uliwahi kuwa mfuata club nje ukataka kuongea naye na ukawa unamwambia kuhusu kubadilika. Hiyo umefanya kwa Gigi. Watu gani wengine ambao ni wasanii au maarufu wamekuwa wakifanya hivyo?
Unajua ukiwa unafanya maombi kuna muda unasikia kabisa kama unaongea na Mungu ukiwa deep. Sasa hayo ni mambo ya kiimani sana. Kwa hiyo katika maombi yangu toka nimeanza, kiukweli Gigi nimekuwa nikimuona sana. Na nilikuwa na sita kumfuata, lakini nilikuwa nashindwa kujizuia kwa sababu hata nifanye nini najikuta tu kitu kinanisukuma, lazima umwambie, lazima umwambie. Kwa hiyo ilibidi siku hiyo nimtafute, na ilikuwa ni usiku. Ikabidi niende nikamwambie. Lakini sijachoka, juzi tena nimemtafuta tena nikamwambia Gigi, Mungu anataka umtumikie. Na ni kweli, yani ni kweli kabisa. Gigi ni mtumishi wa Mungu, yani ataruka, atazunguka, atafanya tu. Atafanya tu.
Kwamba atakuwa naye anahubiri ama anafanya.
Sijajua sasa, unajua kumtumikia Mungu kwa njia nyingi. Sio lazima wote muwe wachungaji au sio lazima wote sijui muimbe. Kuna njia nyingi sana. Hivi tunavyoongea kumwongelea Mungu pia ni kumtumikia, ni sehemu ya kutumikia Mungu. Kwa hiyo sijui amechaguliwa kwenye upande gani, lakini naona tu ni mtumishi wa Mungu na huwezi kumkimbia Mungu. Mungu akimtaka mtu huwezi kukimbia.
Kuna wasanii wengine pia wanafanya hivyo kuhamasisha kumtumikia Mungu.
Ya, nikikaa na wasanii nawaelezea, wengine wananisikiliza, wengine ndo kama hivyo, tuache bana wewe. Ushachoka, hem tuache.
Nani anakupuuza sana?
Umeona? Wengi tu wananicheka cheka, hata Steve ananicheka sana, umeona. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Mimi nawaelewa, unajua sio kitu kirahisi, yani from nowhere wananiona tu. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda wataamini na wataelewa. Kwa hiyo sina haraka.
Na hujafungua kanisa kama ambavyo inafahamika, ila una plan hizo.
Hapana, mimi ni Mkatoliki kabisa na sidhani kama na mpango wa kufungua kanisa. Kwa hiyo nimeamua tu kumtumikia Mungu kupitia Friends of God, kusaidia watu pale napoweza, kuambia watu habari nzuri za Mungu, kuambia watu jinsi ya kukaa karibu na Mungu. Nadhani hivyo ndo Mungu ambavyo amechagua niwe. So sio kwamba ni prophet au mchungaji, no.
Wengine wanaamini ukiamua kumtumikia Mungu basi pamoja na vitu unatakiwa uonekane mfano kuwa ndani ya ndoa, ukiwa na familia na vitu vya namna hiyo. Ni vitu ambavyo umevawazia sasa, labda na mimi hebu niolewe, hata kama wewe nile naye ama wewe nitakayempata, sasa tuwe na target za kufunga ndoa, niwe ndani ya ndoa iwe rahisi nikiwa namuelezea mtu habari za Mungu anielewe.
Ndoa ni heshima. Hamna mwanamke yeyote ambaye apende ndoa. Na kiukweli ukiwa na ndoa unaepuka vitu vingi sana, kwa sababu ukikaa na mwenzako mnasaidiana vitu vingi, lakini pia unaepuka kuzini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo jema, na sasa huwezi kuforce kwa sababu ndoa ni baraka inatoka kwa Mungu. Sasa niko kwenye maombi, akinibariki kiukweli natamani ndoa na napenda kuolewa sana. Kwa hiyo Mungu akinibariki ndoa nitafurahi sana, lakini siwezi kuforce.
Na ni mtu wa namna gani ambao Mungu akikubariki wewe kuna neno ambao unamuomba Mungu kila siku?
Kiukweli namtaka tu mtu ambaye anampenda Mungu.
Kama mimi.
Kama wewe. Mtu ambaye anampenda Mungu. Hata wewe video ukitaka kunioa mimi niko tayari, mimi sichagui.
Kweli? Mungu aniongoze. Nilifurahia kumuona mwanao anaongea vile unavyomfundisha kuhusu Mungu, Krish, na anakuwa unatamani aje ifanye hichi ambacho anakifanya kuhusu kumtumikia Mungu.
Kabisa, na ninaona kitu ndani yake kwa sababu mimi nilishamkabidhi Krish kwa Mungu na nilishampeleka kwa Mungu, kamtolea na sadaka kabisa. Nikamwambia Mungu, mimi kumlea Krish peke yangu siwezi. Kwa hiyo namkabidhi mikononi mwako. Kwa hiyo naomba unisaidie. Na tunakuwa na ratiba nyumbani, tunasoma Biblia, tunatafakari neno, tunasali pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimefanya viwe vya muhimu sana kwake kuliko kitu chochote, kwa sababu unajua haya maisha bila Mungu yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo nadhani ndo kitu pekee naweza nikakiweka kwake kikubwa.
Nikushukuru bana.
Asante.